Alikuwa na nguvu nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuchagua mimi na wewe tusiwe katika umma wa mtume mwingine isipokuwa ndani ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwepo tu ndani ya umma huo, Muislamu anatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako baadhi ya mitume walilia wakatamani lau kanu fi ahdihi ibadun wa khalau ala hadhihim, wakatamani wangalikuwa katika zama hizi ni waumini wa kawaida, wakavua majoho ya vyeo vyao na utukufu wao. Ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupeleke rehema na amani kwa kipenzi chetu mtume wetu, mwombezi wetu wa siku ya Kiyama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ndugu zangu Waislamu, hotuba ya leo ni munasaba inayofungamana na tukio ambalo tulilisubiri kwa siku nyingi, tukio ambalo tumeliandaa kwa nguvu nyingi, tukio ambalo roho zetu zilikuwa zikilitamani tutalifikia likiwa na hali gani au tukiwa na nyakati gani. Kwa matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya siku, miezi, wiki, sasa yamebaki masaa kwenda kuona shughuli ya maadhimisho bwana mkubwa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi yetu hii ya wilaya ya Bariadi mjini. Nasi tushikamanishe tukio la kesho na hotuba yetu ya leo, kusio kuna matengamano kati ya hotuba hizi mbili au ndani ya matukio haya mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Sura Tauba aya 128, aya za mwisho kabisa Sura Tauba, ambazo sisi ambao huwa tukipenda sana sana adhkari huwa ni aya tunaambiwa na mashehe ni aya usiipende kuiacha, aya hizi mbili, 28 mpaka 29, aya za mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Katika aya hii kuna mazingatio makubwa sana na kuna mafungamano makubwa sana na shughuli inayokwenda kufanyika kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika nimekuleteni mtume anayetokana na ninyi. Kama ingelikuwa ni kwa sisi Wanyantuzu, mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angetokana na sisi Wanyantuzu, angekuwa mtume anatokana na sisi Waswahili, mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam angetokana na sisi Waswahili. Ndio maana rasulun min anfusikum. Tena hii akimaanisha ni yeye peke yake katika bara zima la Arabu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwepo na rasulun, hakuna mtume atakayekuja pembeni akashikamana naye. Sifa yake kubwa min anfusikum, ametokana na ninyi. Lakini ilichosababisha mimi nikuleteni mtume mwenye hadhi hii, Allah anasema kilichofanya atuletee sisi mtume mwenye haki hii ni kuja mtume kwa sababu alikuwa na sifa nne. Na hapa ndo inatakiwa tumwelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri. Haki ya kwanza, ima kazi yake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sifa zake, Anittum. Ni binadamu peke yake mtume huyu ambaye pale unapokuwa na dhiki wewe, naye dhiki ile inamshika. Unapokuwa na maumivu wewe, naye maumivu hayo yanampata. Unapokuwa na shida, naye shida ile inayompata. Unaweza Muislamu ukapima, kamwangalia Muislamu ni marafiki aliyoko mbele yako, kamwangalia aliyoko nyuma yako, lakini wapime uliokaa nao kulia na kushoto. Je, ni kweli utakapopata shida, dhiki, unapopata na majanga, wanayavaa majanga hayo na shida hizo kama alivyovaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jibu tunapata hapana. Wengi huenda tumekuja humu tunatamani miongoni mwa wetu wapate na shida ili sisi tuweze kufurahi. Tunatamani baadhi ya wakuu walioko juu yetu katika kazi washushwe ili sisi tuwe wakuu wa juu yao. Ndivyo nafsi zetu zilivyobadilika katika hali ya leo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azizun alaihi ma anittum, miongoni mwa sifa zake, miongoni mwa hadhi yake, miongoni mwa sababu zilizopelekewa yeye kuitwa mtume na kupewa umma huu ni yeye kupata shida sana na mazito yanayotukuta sisi katika kauni yake. Hajaishia hapo, sifa hizi anazielezea yeye Allah subhanahu wa ta'ala akimsifia mtume wake, harisun alaikum, mtume anapata shida, anakukupieni kutaka kukutoweni katika kiza cha ukafiri, anataka kukutoweni katika kiza cha kuabudu masanamu na mawe, anataka kukutoweni katika kiza ambacho kitakupelekeeni siku ya Kiyama kuingia katika moto. Harisun alaikum, anakupa kutaka ninyi mje katika nuru ya Uislamu, mje katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo akaanza kuzitaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu tunapataje mashaka kukusanyika, kuyaacha majumba yetu, kuacha miji yetu, kuacha familia zetu, tukafunga majumba tukakusanyika kwa ajili ya kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.